Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa. Unajua, moja ya kitu kilichopo midomoni mwa watu hadi sasa ni moja ya interview ya mwanadada Abigail Chamsi aliyoifanya wiki iliyopita katika studio za Clouds FM, kudai bado yeye anaishi na bikira yake, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wengi wamuone ni muongo na mashabiki kuleta mjadala mzito kuhusu Abigail Chamsi. Pia kama utakumbuka, Abigail Chamsi amefanya kazi na wasanii ambao ni vidume haswa, na kwa mtazamo wa walio wengi kati ya hao wasanii aliofanya nao kazi, kuna wengine ilizaniwa kama wamepita na mrembo huyo. Sasa iweje kwenye interview aseme yeye bado anaishi na bikira yake? Tulijaribu kusoma maoni ya wadau tofauti tofauti kuhusu Abigail Chamsi na bikira yake. Kuna shabiki huyu hapa, yeye aliweza kuandika hivi: sasa anataka asaidiwe nini kama yeye ni bikira? Pia kuna shabiki mwingine yeye alikuwa ameandika glory to God, wapo wengi tu, Mungu awatunze watoto wetu. Pia kuna shabiki mwingine yeye alikuwa ameandika hivi, amesema aliyewahi kula aje hapa tuambie wadau. Mwisho akamaliza na emoji za kucheka sana. Pia kuna mwingine yeye alikuwa ameandika hivi, amesema hata mimi niliambiwaga hivyo hivyo na ex wangu, ila sasa nilichokikuta. Naye akamaliza na emoji ya kucheka sana. Wa mwisho ni huyo hapa, yeye alikuwa ameandika hivi: umri huo kuwa bikira hata avinogi. Akaweka emoji akiwa kama anashangaa, unakuwa kama umechanganyikiwa, tafuta bwana. Hao ni baadhi ya wadau tofauti tofauti kutokana na ishu ya Abigail Chamsi kudai yeye bado anaishi na bikira yake. Je, kwa muonekano unavyomuona huyu dada, kwa hiki ambacho waliweza kukiongea kina ukweli ndani yake, kama yeye bado kwa umri aliyokuwa nao yupo na bikira yake? Basi utashusha komenti yako hapo na mimi nitapita nayo. Pia nikukumbushe usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi.